Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ruby kaweza kujitokeza hapa kwa Juma Lokole pia baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti interview ya Kusa ambao amefanya pale Refresh, ambapo Kusa amedai kwamba ameulizwa kwamba kuna collabo bwana ya wewe pamoja na Ruby, lakini nasikia Aunty Ezekieli inasemekana kuwa Aunty Ezekieli amezuia hiyo collabo isitoke ya Ruby pamoja na Kusa. Kusa akasema kwamba yeye ni mwanaume na Aunty Ezekieli ni mwanamke, atabaki kuwa mwanamke tu, na akadai kwamba Aunty Ezekieli hawezi kumwingilia Kusa kwenye kazi zake. Kazi ni kazi, mapenzi ni mapenzi. Kwa akadai kwamba collabo lazima itatoka tu, atake Aunty Ezekieli au astake, lazima collabo itatoka ya Kusa pamoja na Ruby. Sasa Aunty Ezekieli baada ya kumuona Kusa amesema hivyo, Aunty Ezekieli akajitokeza kwenye comment section kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole kuwa amepost hiyo interview na kudai kwamba nimekaa pale, kama hiyo collab itatoka nimekaa pale. Unaona bwana, na Kusa akaja kwenye comment ile ya Aunty Ezekieli akareply kwa kumwekea emoji ya kucheka na love, kwamba bwana, mke wangu sichukie mama, mimi nakupenda wewe. Umenipata vizuri. Sasa Ruby akawa amejitokeza pia kwa Juma Lokole hapa na kuja na kuweka emoji za kucheka sana. Amecheka sana kuona Kusa amemsaliti mwanamke wake au anaenda kinyume na mwanamke wake, kwa sababu mwanamke wake alisema collabo haitoki, lakini mwanaume akasema collabo inatoka, apende au asipende Aunty Ezekieli, lakini collabo ya Kusa na Ruby lazima itatoka. Ruby amekuja na kucheka sana, amecheka mno, amecheka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3, vi-emoji vya kucheka 13. Pia akaja akasema kwamba kizazi jeuri Ruby, kwa sababu kwamba Ruby leteni ngoma hiyo, kwa sababu kwamba Ruby uliyemchamba akakuchekesha, ila Ruby bwana. Pia akaja akasema pia kwamba uliyemchamba akakuchekesha, ila Ruby. Pia akaja akasema pia kwamba nasubiri collabo la mwaka, kwa sababu kwamba kwanza tumewamisi, toeni kitu bwana. Pia akaja akasema ila wewe Ruby, kwa sababu kwamba leteni ngoma Ruby, tena hiyo ya moto, shangazi akae kwa kutulia, kwa sababu kwamba collabo tunayo na tunatamba nayo, kwa sababu kwamba Ruby too much love, kwa sababu kwamba mie mpenzi msikilizaji nasubiri collabo shogangu. Pia akaja akasema jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu. Huyu akaja akasema kwamba Ruby anasema kwamba wewe naye tulia. Huyu akaja akasema kwamba Ruby shangazi yako atulie bwana, atuache. Huyu akaja akasema pia kwamba Ruby mlingoti chuma bendera chumba. Huyu akaja akasema pia kwamba toeni nyimbo Aunty Ezekieli aimbe. Huyu akaja akasema kwamba we naye kaa kwa haya hautakiwi. Wanamwambia Ruby kwamba akae kwa password kwa sababu mwanaume hamtaki. Yakaja akasema kwamba sasa si wanataka waimbe wote. Anasema kwamba hatakiwi kivipi? Kwa sababu kwamba nakupenda sana my vocalist woman in Africa. Kwa sababu kwamba sasa Ruby unacheka nini? Huyu akaja akasema kwamba Mai umeweza. Kwa sababu kwamba hebu nikusaidie kucheka Ruby. Kwa sababu kwamba we naye una shobo kweli kweli Ruby. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba collaboration shikamoo Juma Lokole. Kwa sababu kwamba anaona Mama Nono kalaiki lakini haja comment, sijapenda. Kwa sababu kwamba subiri afike nyumbani kama atasema aliyoyasema. Huyu akaja akasema pia kwamba kama mkeo ni, anasema kwamba kwani mkeo ni nani? Kwamba kwani mkeo ni nani? Sikusa anafanya kazi. We waacha ujinga bwana, pumbavu zako. Wacha kuingilia mambo ya watu. Aunty Ezekieli amzuie Kusa kufanya kazi kama nani yeye? Naona bwana. So hapa maana yake anamwambia Juma Lokole kwamba kwani mkewe ni nani? Kwani mkewe ni nani? Sasa kwamba hiyo ni kazi. So Aunty Ezekieli hana mamlaka kumwingilia Kusa kwenye kazi. Naona bwana. Yeye akaja akasema pia kwamba ila Kusa naye jamani, kwa sababu kwamba hadi wanaume wameanza kufanana, hadi wameanza kufanana na Mama Nono, kwa sababu kwamba hiyo ndo maana halisi ya wanaume. Na huyu akaja akasema kwamba usikute kiki tu Mama Nono na mama, kwamba Mama Nono na Mama Nunu kugombana. Yakaja akasema pia kwamba sasa yeye ni mwanaume halisi na sio shoga. Lushoto oye. Yakaja akasema shikamoo baba.
Kwamba bwana Aunty Ezekiel sometimes waga anaamka asubuhi kila siku anamsalimia shikamo baba. Huyo akaja akasema marhaba mwanangu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba endelea kufia meni mdogo wangu. Yakaja akasema mishavu kama mimba ya chura, kwa sababu kwamba huo ndo wanaume Juma Lokole. Kwa sababu kwamba nimeipenda hiyo, Aunty Ezekiel ana hali gani huko? Kwa sababu kwamba kwa nini bibi mkubwa? Kwa nini bibi mkubwa jamani? Kwa sababu kwamba mzuri sana anti. Yakaja akasema na itafika kama shabiki zao Ruby na Kusah. Na itafanyika kama shabiki zao Ruby na Kusah. Kwa sababu kwamba safi kabisa Kusah, bibi sijui ataweka wapi sura yake. Yakaja akasema pia kwamba huo ndo wanaume sasa. Mwanaume anatakiwa asimame kama mwanaume. Kwa sababu kwamba anajikweza tu hana lolote. Kwa sababu kwamba comment za waja kwamba akifika getini anapokewa na kofi na kichwa. Yakaja akasema safi kwanza kana hasa kwamba kwanza kana vishilingi 200 vinamtosha, asikubali kupangiwa. Mwingine pia akaja akasema DJ niletee Ruby singeli ya oya wahuni, niwape story ya Hasani. Akaja akasema Kusah amesema hata kama amefungwa akaona voice ya kwamba hata kama amefungwa akaona voice ya kiume. Akaja akasema leo kajikaze ili aonekane mwanaume, akirudi nyumbani ajisweke kwenye kabati aliye kwanza. Yakaja akasema Ruby ataingia uwanjani na nyimbo zake na nyimbo yake ambayo inaitwa unajikuta wewe nani, tumpe uwanja Ruby. Yakaja akasema kwamba mimi nataka kujua hiyo saluni ipo wapi. Yakaja akasema pia kwamba alafu mwamba huyu Kusah anataka kufanana sana na Mama Nono, au ni macho yangu, maana wote wana mashavu. Yakaja akasema kwamba eti bibi mkubwa ya, anasema Allah nijalie nizae kizazi kizuri, maana watu wazima wanagombana na watoto wadogo kugombania bwana kisa uzuri.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.